Mradi huo unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 18, ambapo mkandarasi kutoka kampuni ya China GO amekabidhiwa rasmi kuanza kazi hiyo, ambapo mradi huo wa TACTICS unatarajiwa kujenga barabara za lami, kuweka taa pamoja na kujenga soko la kimataifa.
Mradi huu ni mradi wa TACTIC ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia ambao unasimamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu unatarajia kutekelezwa katika halmashauri ya manispaa na tunatarajia barabara nyingi katika halmashauri ya manispaa Sumbawanga zitakuwa katika ubora, hasa barabara zilizo katikati ya mji ambazo tunatarajia karibu zote zitawekwa rami na zitaleta manufaa kwa wakazi wa manispaa Sumbawanga, lakini na kubadilisha mandhari makubwa ya mji wa Sumbawanga.
Nini matarajio ya mradi huo katika manispaa ya Sumbawanga? Hapa mkurugenzi wa manispaa hiyo anatueleza kinagaubaga.
Barabara kilomita 14, lakini tuna hiyo soko la kisasa ambalo sasa litakuwa wakulima wetu watakuwa wanapeleka mazao pale. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza sana serikali kwa kutuletea miradi hiyo. Lakini uwepo wa miradi pia ni fursa kwetu Wanarukwa au wana manispaa, kwamba uwepo wa miradi hii utatusaidia pia kupata ajira kwa vijana wetu ambao wanahangaika na ajira, lakini pia ni uboreshaji wa eneo letu. Tutakuwa sasa eneo letu limeboreshwa kwa kiwango kikubwa, na hivyo kuwavutia wawekezaji kutoka kwenye kona mbalimbali kuja kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Rukwa.
Mategemeo makubwa ya wananchi wa manispaa ya Sumbawanga ni kuona jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita zinakuwa na manufaa kwao, ambapo kwa sasa wanatarajia kuona sura mpya ya mji wa Sumbawanga ukipendeza kufuata kuanza kwa mradi huo wa TACTICS. Nikiarifu
Pendeza mno, utapendeza mno na utafanana na miji mingine tunayoiona. Cha msingi tunachoomba ni utekelezaji mzuri wa huu mradi. Miradi ni mizuri, isipokuwa utekelezaji wawe makini, wawe makini pamoja na hawa wakandarasi ambao watakaopewa huu mradi.
Nikiarifu kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, naitwa Matias Clouds TV.